Kwanza.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Asiwe na mwelekeo, asiwe na mwelekeo wa kunyanyua au kufanya chochote kwa ajili yako.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Na hii vita nataka niidhihirishe kwako.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Nataka niidhihirishe kwako. Kwa sababu huyo aliyekuchanganyia kitu ni maeneo
Ndio.
ha. Sivyo, umeelewa eh?
Ndio.
Umeelewa vizuri, utakumbuka.
Nakumbuka.
Sawa sawa? Yuko hapo. Alafu na bahati mbaya nyinyi wanywaji bana, nakuwa na shida moja. Uwe na hela, siwe na hela, lazima ulewe tu. Naanza kusema mume wangu amekataa kuacha matumizi huko nyumbani, lakini amekuja amelewa. Amenunuliwa. Ni chama kinachojitambua. Haleluya. Walimchanganyia kitu, kuna kitu wanakihitaji kutoka kwa huyu. Na huyu mwanaume kuwepo hai mpaka sasa ni huruma za Mungu. Kwa sababu alichopewa ni kitu kikubwa ambacho hakiwezi tibika mahospitalini. Narudia, hawezi kutibika wapi?
Ndio.
Mahospitalini. Hawezi kutibika. Na sio kwamba huyo aliyempa hichi kitu aje kumuona. Sasa nataka hivi, kwa sababu lengo lake lilikuwa baya. Lengo lake alikuwa kukutesa tu, lengo lake lilikuwa ni kukuondoa. Sasa ni hivi, wewe ndio utatangulia kumzika.
Ndio. Asante sana.
Na wewe ambaye umesukumiwa magonjwa, utawazika waliokusukumia magonjwa. Sema sitakufa bali nitaishi. Sema sitakufa bali nitaishi.
Bali
Sema sitakufa bali nitaishi.
bali
Nitayasimulia matendo mema ya Yesu Kristo.
na Yesu Kristo.
Pe Yesu makofi mazuri. Wakati ninamsaidia mwanaume, kuna mtu mmoja ni mwanaume. Yes, namuona ni mwanaume, ni kama ameyumba kiuchumi, yuko njia panda. Yuko hivi, yuko njia panda. Yaani aelewe aelekee humu, aeleweke aelekee humu au aende. Yaani kama yuko njia panda, vitu vyake vyote vimekufa alivyokuwa anavifanya. Yes. Vitu vyake vimekufa alivyokuwa anavifanya. Wakati namfungua huyu, naiona picha yake. Yaani ana chochote kwenye mikono yake. Huyu mtu ni mwanaume. Namuomba haraka hapa nilipo. Namuomba haraka hapa nilipo. Yaani haeleweki afanye nini. Haeleweki afanye nini. Anapitia kwenye hali ngumu sana sasa hivi tunavyoongea. Yuko kwenye hali ngumu. Sogea hapa, ukiogopa kusimama utajua wewe. Njoo nataka nikusaidie. Unaitwa nani?
Victor.
Unakaa wapi? Unakaa hapa Sing'isi. Ulikuwa unafanya nini mwanzo?
Kubona anani nagonga sofa.
Ulikuwa unagonga sofa.
Ndio.
Nikupe siri?
Ndio.
Nikupe siri.
Ndio.
Shilingi 500 yako, 500 silver, imewekwa kwenye nyumba ya konokono. Unanielewa?
Ndio.
Na hii imezikwa kwenye kaburi la mzee mmoja. Na ni mtu ambaye amehamisha maisha yako. Unajua unaweza ukaishi maisha yasiyo ya kwako bila wewe kufanyaje? Kujua. Yesu akasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio pia lakini hawasikii. Unapita kwenye nyakati ngumu ambazo hakuna mtu aliyewahi kukushika mkono akakusaidia. Ukitaka usaidiwe hata kitu fulani uweze kunyanyuka, njia ikionekana kabisa unataka kusaidiwa inafunga. Walizika fedha yako, na aliyezika fedha yako sio mtu mwenye umri, ni mtu mwenye umri kama wa kwako hivi hivi, na anatumia kile kibali ulichokuwa nacho wewe. Sasa ainuliwe Mungu ambaye amekupa neema ya kuja kwenye huu mkutano, maana leo utafunguliwa. Na yoyote ambaye aliwahi kurudisha chenji ikaenda ikazikwa, leo lazima iachiliwe katika jina la Yesu. Nasema leo lazima iachiliwe, lazima iachiliwe. Ndio pale unaweza ukashangaa mtu Alikuwa na mwelekeo mzuri kabisa wa kimaisha, au nyinyi mlijua kabisa kwamba huyu mtu hawezi fika muda fulani kabla hajafikia level inayotakiwa. Leo shangaa ghafla amebadilika. Spidi aliyokuwa nayo inaanza kufanyaje? Inaanza kushuka. Na kasumba ambayo shetani anaitumia ili akuvuruge usielewe, atakuunganisha na madeni. Atakuunganisha na nini? Madeni. Kwani madeni utashtuka? Utaona ni madeni, ila utashangaa kila mwaka wewe ni wa kulipaga tu.